Hey guys, how are you doing? My name is yours truly, Kitoi, the queen of online media, and I'm here with who?
EddyMacks.
Yes, and with us we have our one and only, the Truth Wtchdog. Tupatie ile introduction yako.
Introductions zilichange. Mnataka kitambo ama ya saa hii?
Ya saa hii, saa hii tuko 2026, yes.
Ya saa hii? Ladies and gentlemen, Expozinga yet with another one.
Yeah.
Wow.
Karibu sana.
Nashukuru. It's been a minute.
It's been a minute. How are you doing?
Ah, nashukuru Mungu I'm healing. Siwezi sema niko fiti,
Kwanza pole sana ya.
Pole sana.
but na heal niko fiti. Narudi kwa street mbaya sana. Very soon tunakuja kuvurusha.
But you're doing well. Ile tunaelewa you lost your mom and a lot was said. So we are sorry about that. But how did you feel? No, lazima tutake kujua cause no, this is someone mwenye amepoteza mama yake. Then that the same time people are talking, a lot was talked and I know you saw all those.
Hizo critics
Yeah.
How did you take it online?
online.
First of all, mi uko ule mse wa as long as hujui story yangu, you cannot tell my story. Unaona? So you are working on speculations or pia unaongea from the point of kujaribu kujustify your desire to hurt me, kwa sababu utapata mi mara mingi nasema hakuna ile siku utapata tajiri anaambia maskini wewe ni maskini.
Yes.
Tajiri anaogopa kuwa maskini, kwa hiyo ana work hard kukuwa tajiri zaidi. Unaona? Ndio maana hata mliona juzi Gachagua anauliza Ruto, shida yako ni gani? Uko na mabilioni lakini bado anataka more. So hawana time ya kuangalia nani maskini. So wale walikuwa wanajilinganisha na kunitusi mimi ni maskini, nilikuwa najua labda wengine wako kwa hali mbaya hata kunishinda. Unaona? Kwa sababu wale wajui story yangu. Story yangu ni hivi. Si tuliachwa, niliachwa na brother yangu. Me am a twin to a lady. I think mlimuona kwa mazishi.
Oh. Yeah.
Now mimi tuliseparatiwa na twin wangu, my sister, then nikaachwa na brother yangu Philip. Na Philip, I came to learn later that yeye ndiye alichoose kubaki kwa sababu madhe wakati I think kulikuwa na mvurugano na familia, so madhe decided to leave Buddha.
Yeah.
Then sasa madhe akashindwa atabebaje watu wawili kwa mgongo, alafu bado kuna mwenye anatembea. Sasa Philip was by then he was 5, alikuwa under 6. Then yes,
Philip ni mkubwa wako?
Yeah.
Okay.
anakaa young sababu mi ndio nimesuffer, mi ndio nimebeba problem zao wote. So ukiona sura yangu imezeeka hivi, mi ndio young but imebidi nilishe ndugu zangu niwasomeshe. Kusomesha watoto sita si rahisi, una get, na bado ku take care of sick parent haikuwa rahisi kwangu na haijawahi kuwa rahisi. So madhe kutu separate ilibidi abebe mtu mmoja which is my sister, alafu akaambia bro aishie kwa sababu bro angetembea. Mimi naye ingebidi kama natoka na mimi pia nibebwe. So mimi ndo nilikuwa sacrificial lamb, nikaachwa behind. But Philip, I think tu ni God aliwork na yeye. Philip akadecide hataenda, atabaki. So Philip ndo alinilea hadi kufika from 3 years hadi kufika 6 years. Una get? And huyo ni msee mwenye sasa unacheki ni mtu mwenye tulikuwa nakuwa taken care of vizuri. Si baba yetu alikuwa rich sana, alikuwa ship captain. But unfortunately vitu zika happen venye zili happen, akaacha job, ikawa sisi tumerudi sasa kwa ule uchochole kabisa, ile sasa uchochole uchochole. Unaona? So ndugu yangu haku experience childhood kwa sababu alianza kazi mapema. Bro alijua kupika ugali akiwa 6 years. So tukawa tuna survive hivyo hadi tukaseparatiwa tena. Yeye akauzwa kwa slavery na babangu na mimi pia nikauzwa kwa slavery na babangu. Kwa sababu gani? Buda alikuwa anasema as long as unaweza kula leo, we kesho uta survive. Hata education mzae hajui nilisomaje. Ndugu zangu hawajui wamesomaje, mimi ndo nimewasomesha wote. So hiyo tu ni ile blessing yenye God alituwekea sisi, like at least uko na akili ya kitabu, so ukisoma unapata ka sponsorship, una get. So that is what has happened and then nikagrow nikakuwa mtu mbigi, nikaanza kujiuliza maswali mengi sana. Why is it that wasee wanakam kuona watoto wao kama wazazi? Mimi standard 8 409 marks, nobody came to see me. Niligraduate kila msee man, wazazi wanaleta magift, mimi nilibebwa tu na walimu, congratulations, na ikaishia hapo. Ndio KCSE nimefanya, performed, nobody came. So maisha yangu imekuwa tu hata college. By the way nilikuwa Chuka University kwa wale wajuangi. So nikionaka kijana akifanya vitu kwa CPK, najua hiyo area code vizuri. Nobody came. So nimeishi tu maisha yangu ya lonely, but nimekuwa nikiask Mungu, mbona madhangu Ni nini nilifanyia madhangu ama nini ilifanyika to the extent that madhe hakuwa iangalia nyuma? Kumbe as I'm also thinking like that, madhe pia anashindwa atawahi kupata connection aje na wale wako na connection walikuwa wanakataa kumpea madhe connection. Una get? So I have been looking for my mother for the last 17 years because I wanted answers, but also just to connect with her. So in 2025, that was in March, I did post a TikTok video, nikaambia seni aje, mi naitwa hivi na hivi, mamangu anaitwa hivi, kama huyu ni madhako anaitwa hivi, tafadhali nitafute, labda mi ni step brother yako ama mi ni brother yako. And that is how a lady from nowhere, kumbe madhe akitoka alitoka na mimba. Sasa he understood maybe hiyo ujauzito ndio ilifanya mimi nikuwe niache nyuma, kwa sababu alikuwa anapiga hesabu ya ile mimba, alafu akatwika dogo, alafu Philip, alafu tena mimi, so watu wanne atapeleka wapi? So huyo dem akareach out, anaitwa Milka, she's my sister, she's the last born. She talked to me, she told me that, "Hey bro, nimeangalia tu mapua nikajicheka." Ndio tunakuwa na mapua kubwa Waluhya. Pumua kupumua. So we talked, tuka catch up, nikamwambia, we lazima uniconnect na madhe, lazima niongee na madhe ndo nijue nsizi yangu, watu fanana. But that happened actually in a week's time. Huyu dem aliniambia yako kwake ashaolewa, ni mtu mzima, ashaolewa, anafanya mambo yake, so labda teremke kwa madhe. Akateremka. So kuteremka huko, mi nikaongea na madhe. Sikuweza kufanya video, tulifanya audio call siku ya kwanza, alafu siku ya pili, but not following day. Later on tukafanya video call. So mama was insisting inafaa niende home, twende to meet. But unajua sahii Nairobi kila mtu anajua venye maisha iko. Huwezi tu sema, "Hey, kesho ndio huyu mamangu, hey, I've been looking for her," utoke. Lazima ujipange do kama mzazi, upange kazi pia, usitoke tu hivi. So in that process maisha ikakuwa bado challenging kidogo. Then hiyo December ya 2025 ndio ilikuwa to meet. But then hata gari za kuhire hakuna, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, odo ya kuhire hakuna. Hata ukitaka tu transport, huwezi enda tu peke yako kwenda kuona madhe na kuna watoto wanamuita shosho. So I had planned like a whole family, we need to go there, but unfortunately hiyo ingewezekana. Considering that January, if you are a parent, kuna mtoto wako ameingia new class, that means new uniform, new cloth, school fees and any other thing. Na ukiangalia mfuko wako haitoshi. So we had postponed na mom, tukasema let us meet in Feb. That was in tarehe 25, tukutane na Feb madhe. But unfortunately on the fateful day, it was on 19th when I was called, madhe amededi. So ni kitu imeni hurt sana, imeni confuse mbaya juu nilikuwa nishaanza connect na madhe. Afu madhe ni cartoon, alikuwa yani so much jovial, very outgoing person, to the extent yenye zile stories zote nimeambiwa kuhusu madhe, zile negative, it was to disconnect me with my mother. But the few days I spoke to her, nilikam kujua huyu msee ni vibe sana yani, ni mama anataka tu nicheki nibonge na yeye. But as fate has it, unfortunately madhe akakinai. So madhe kukinai, mi ile pesa yote kidogo yenye nilikuwa nayo, I had only 25,000. Okay, so sasa hivi venye nabonga hivi niko kwa madeni mbaya juu ile matanga kufeed Waluhya. Waluhya, tafadhali mbadilishe tabia. Mtu akiwa na matanga sio bash. Unaona, the first day before hata nifike home, wenye walisikia tu amededi, wamadhe anakuja,
Come.
Analia, anageuka geuka, anaenda kwa kitchen.
Anaenda
Iko kwanza akiona wamepika makuku huko zinachinjwa, anaongeza mpaka analia, anatoa makamasi. Waluhya, mwache tabia jo. Hiyo inabo. Mtu amekufiwa anataka msaada wenyu. Si eti anataka, si eti ako na do ya kuspend ni party, ni msee amekufiwa. So I fed people for one week, and I'm telling you this was in about 300 numbers, eh? Siku ya mwisho kwanza ndio walikuwa wengi, and they need to feed, they cannot leave home without eating. The church demands for money.
Everybody's looking at you.
Yes, it is just you. Ah, ni tajiri. Na hata gari yenye umekuja nayo ni gari ya kuhire. Unaona ako na mtu ka gari ni kubwa. Ay, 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 huyu ako na pesa. Ona tu, ako na masimu za flat screen. We, nilinyonywa, nilinyonywa, sio nani, sio nani. But I thank God, I did a little bit of TikTok fundraising. Wase kiasi wali come through. Thanks be to Don. Alafu kuna jamaa fulani anajiita, acha niseme itoke. Then pia my Very ka small circle walini boost, my cousins pia walini boost, bro alini boost mbaya, na nashukuru Mungu that I gave my mother, to me, kulingana na budget yangu, I gave my mother a proper send off and wherever she is, probably she's even proud of me. Siwezi jua, lakini acheki tu nikaa labda na smile huko juu. Yeah.
Now about the house, hapo ndo watu waliongea sana, kasema, "Oh, uko umejengea mama yako, umejengea mama yako choo." Yani it was a lot, a lot was said. Hapo sana nataka kujua how you felt, because this is something that you did from your heart and you really wanted to give your mama a good send off. When you saw those comments, watu wakisema, "Oh, Watchdog anajua kuongea tu, but amejengea mama yake choo," how did you take it?
Okay. On the lighter note, I assumed people do not understand our traditions. But in bad light, mwenye alipost hiyo video ya kudanganya kwamba Wakenya wamesema na wanakaa kwa choo ni Eve Mungai, and we know all the bitterness where it comes from. This is when they were together with Trevor. Mimi sijui kudanganya na Trevor anaweza kuja affirm this. Huyo madam walikuwa wanataka interview and the way anani approach, ananiongelesha ni kama kunichinjia, una get? So me, I told Trevor, "Hey bro, hizi ni ganiga? Mbona demu wako ananiomba interview ni kama ni chali yake ama tunakatiana hapa?" And I think that bitterness, it has stayed with her for that long because she's the one who posted akwambia watu ati Wakenya wanauliza kama hii ni choo ama ni nyumba ametengelezea mama yake.
Alipost wapi?
Alipost Facebook, I think on all our platforms, because watu walikuwa na screenshot wananitumia. Then watu wameanza kuongea from that. Si ati watu walikuwa wanasema, but also you can never miss crazy Kenyans because negativity spreads faster than the positivity aspect of it. Uliza any Luhya, Mjaluo, Mkisii, sana sana hawa wase wa Western tu. Sisi tukikufiwa, kama tuseme mamangu sasa. Mamangu for 33 years sijamuona. I'm 36 years old. For 33 sikumuona. Lakini mamangu amekufa na nimerealize mamangu amekufa. Ule mwili, kama hakuna mtu mwingine alitoa mahari, I am supposed to claim that body as the son. So I claimed the body of my mother. Now everything that comes with that, I am to cater for it. Mzee mi ameshanionyesha shamba yangu ni hapa, nimejenga hapa ndio kwako. Sasa inanilazimu pia nijengee mama yangu kana kwa gatuka structure ni kama kakibanda kamboga. Unakatuma bati mbili, body ikitoka kwa mochari inaletwa hapo, alafu ikishazikwa hiyo kitu inabomolewa, maisha inaendelea.
Oh, so you buried your mother at your father's land?
No, now that is my land because it has been passed on to me. So my dad, au hata madhe hawezi shikwa, hawezi, traditionally hazikwi kwa shamba ya baba, anazikwa kwa shamba ya watoto. Umeelewa? So my dad had nothing to do with my mom. It is me who claimed the body, so it is me who takes care of that. And as a son, I have to claim. Naweza mzika kwa shamba yenye mimi nimebuy, ama for me I prefer hata nikikufa nizikwe next to my grandfather. That is our ancestral land because even my grandfather got it from his father. So mi nataka tuko tunazikwa hapo. So since babangu ali move on, 33 years is a lot of time. Na ni mzee, okay, sasa ni mzee, lakini hiyo time alikuwa kijana nyege kibao, lazima pia endelee kutengeleza watoto, si ndio? So aka move on na mwanamke mwingine. Huyu mwanamke mwingine amezaa watoto kwa ile boma. Kwa hivyo hizo ni nyumba ngapi? So mimi lazima nitengeleze ile symbolic structure. It's called a symbolic structure. Venye nimekuambia na kwa tu mabati, alafu mnabomoa. But mimi sikutaka ibomolewe. That's why tuliongea na bro, bro akatoa mabati, mimi nikatoa miti na nikatoa labor. Kasema tufanye hivi, wacha tujenge a permanent structure. Tunaweza kuwa na beshte amekam ama mtu anaweza shuka huko Ocha na una place ya kukaa. Si utaingia hapo ukae? Because mi structure yangu iko hapo nyuma. But wase walitaka ibakie Truth Wtchdog makes his mother sijui a shack, nyumba ya ng'ombe, zizi la what. Hiyo energy ilikuwa SL sana. But I thank also Kenyans wali step up na mimi. Wanasema mtu ako kwa matanga alafu una thrive. So the negativity yenye ilikuwa expected to face me haikuni face. Ndio maana mimi huambia wasee, ukiwa mtu wa kusema ukweli, ukweli itasimama tu na wewe, even in times when you don't expect it. So mkienda mwangalie, yes, Eve Mungai alikuwa anadhani ananitroll, but amejitroll. Mpaka Wakenya wanamtusi hapo vibaya sana vitu zingine. Huyu ni mtu mwenye uchi wake ndio imesambaa kwa mitandao na madildo zake. But do I even speak about that? I don't, sababu ni maisha yako. Wewe kuchukua advantage ati mtu amekufiwa, now you want to make fun out of it or to try to hype your platform with that. It's so uncalled for, it's unprofessional, since she's a media personality. Wewe ni mtu ameenda pale hivyo hiyo multimedia university, nilikuwa nasikia nikaa alienda huko study huko. So as a journalist, kuna vitu zenye unafaa kuwa very professional na wache ujinga. But either way, ime happen. Mi nafurahia hiyo yenye inaitwa choo ni nyumba yenye nimejenga hapo permanent. Sasa hiyo nyumba permanent inamaanisha forever madhangu atakuwa recognized. Hata ule bibi wa pili wa babangu akajaribu kuleta zogozogo, haiwezi, kwa sababu ile nyumba pale ina symbolize kuna nyumba mbili hapa. There is the first wife and the second wife.
And I believe at Ruth, kule mamako alikuwa ameenda, labda alikuwa amepata boma nyingine. How did you manage kutoa mwili kule, na labda alikuwa ameolewa, ana mume, ana watoto?
You know, I'm a person who believes in conversation so much. So when my mom died, kwa land yenye walikuwa nakaa, it's kind of rental. Unaona? So I just talked to my step brothers. We agreed, all of us, we should bury her at my place where, because hakuna land rates, hakuna kushtuka shtuka atio nini, and then I've welcomed all of them. Hatuendi kuvisit. Nimwambia hii nyumba nimemaliza kujenga, we ni bro wangu. Mimi I don't know the step brother, the step nonsense does not actually apply to me. Mambo ya wazazi ni mambo ya wazazi. Juu hata mimi kwao mimi si ni step brother. So we cut the step thing and we become brothers and sisters. So hiyo keja, any of them anaweza kuja. Mtu anaweza kuwa amekosana ukaona bibi yake ama mabro amepigana, come home bro. This is where hii nyumba ni ya madhe, si ya mtu. So anyone can come and just stay there. So haikukuwa noma. We agreed. Chief ndo alikuwa anataka kuleta ujinga. And kuna my step brother anaitwa Riziki, alipiga mamangu akamvunja mkono. Huyo ndo nilimwambia ukikanyaga kwa matanga bro, haitaisha vizuri. Usijaribu kama hapa because madhe alikuwa amepata accident na pikipiki. Then unakuja kumpiga unamvunja mkono, ukachoma nyumba yake. Huyo boy alikuwa ameenda kwa chief kujaribu kuleta noma. So nikaenda kwa chief mimi mwenyewe. Nikaambia chief, tutakosana, unaweza poteza kazi hapa tu. Rahisi tu. We nipatie burial permit kwa sababu huwezi kuzika bila burial permit kwa chief. Nipatie burial permit. We have agreed as brothers and sisters that we should bury mom. Huyo jamaa alienda mpaka akafanya fundraising huko. Sijui alikuwa anaenda kuzika nini, but nilisema tu ni sawa, hiyo ni maisha yake. Kama pesa ya matanga inamfurahisha hivyo, wacha dish. But si tulizika tu madhe in peace na hatuna noma kabisa. We are together. I'm even thanking God akini bless ama step brothers wangu. Siwezi taka kuishi maisha fiti na hao wanasuffer ama wana struggle. Lazima nijue tu venye nitawa enroll kwa system ya sisi wote tu grow kimoja, because from what I communicated with my mother before she died and the message that they have, mother alikuwa anataka tu sisi tu unite. Hana noma ati oh, mko na baba tofauti, but we shared one womb. So that womb is what will make me as a thank you to my mother, at least hakuni abort. I will have to work towards making sure my brothers and sisters, mimi God akini bless, lazima directly watakuwa blessed, because charity starts at home.
Yeah, sure.
All right. Maybe as we wind up, let's talk about this story at Nairobi West. I know you've seen it and a lot has been happening and a lot has been said as well. But what do you think about this story? Wewe kama watchdog.
Personally, the greed of this government is on another level. Hii tamaa ni kubwa sana sana sana. You cannot be everywhere at once. You see? So tuko na videos za kisiri ambazo zilichukuliwa mpaka kwa cells za ule mzee ambaye ni board director, akisema tu ukweli, mimi kitu yenye nimeshikiwa hapa sielewi, na kama kulikuwa na issue, mbona sikukuwa summoned? Mnakuja tu mnanishika wap of a sudden atio nini nini. So whatever is going on is inaitwangwa power takeover. Okay, and this happens especially when a business is so lucrative. Na hakuna kitu lucrative and so complex in Kenya kama mahosi. Hosi zinaingiza do mbaya sana. Such as a hospital kama, unajua hospital kama Nairobi Hospital, reputation yake imekuwa hapo for the longest. So the only thing that can attract people to come and do whatever they are doing right now, it is the cartels who see the opportunity to be able to swindle everything around. So mi ni kitu inanisinya, ni kitu yenye hata naweza call on the government, like tuache tu kusema we are calling on the government. These MPs, kama huyu president ndio shida, si muingie parliament. Just get in the parliament and impeach this person. Simple. Si eti ni kitu inahitaji nini? Kwani atawaua mkimimpeach?
Mtauliwa wote. Hata the more mnauliwa, the more kwanza mna impeach. They just go, they say 72 hours, tunakaa hapa, tunamaliza hii kitu hapa. Ikienda kwa Senate, the same way. They impeach the president if it's the problem. Wacha kusema ati, "Oh, Wakenya, Wakenya," because ni kama ni nani anakulia. Unaona? Ni nani anakulia, ni nani anajifanya ako na Wakenya. But if they really want to solve this problem, we still have time. We can impeach President Ruto. And how do we impeach President Ruto? We have our representatives called MPs, members of parliament. Can you unite, sit together? You see everything is being destroyed. For instance, watu ma strangers wananunua mashamba huko after wameua maneighbor. Mimi nataka niulize Wakenya hapa on this. Kuna mtu, si eti hujui, unamjua huyo mtu. Huyo mtu anakaa na jirani yake. Ameenda kwa jirani yake akiwa na mtoto wake na bibi yake, hata ako na ujauzito. Wakakaribishwa na jirani. After kukaa kidogo, huyo mtu amegeuka the host ambaye ni jirani. Ameua huyo jirani yake, ameua watoto wake, ameua bibi na kila kitu. After ameshawaua na watu wameshajua wewe uliua jirani yako, anataka kutorokea kwako. Wewe kama mtu mwenye unajua kitu huyu mtu amefanya, utakaribisha huyu mtu hapa? It is just common sense. We know what Israel has done to Palestine. And now you are selling them a land in Solai. We are talking of 530 hectares of land, a land that is in dispute. Kwanza, watu wenye walikufa wakati Solai Dam walisema ime break its nini, hawajawahi kuwa refunded, number one. Hawajawahi kuwa placed in other lands, na hiyo kesi haijawahi kuamuliwa. No investigation has ever come to a conclusion. But somehow a stranger came to buy that parcel of land. And this stranger did not just buy small 500. And there are speculation that about 100,000 to 500,000 Israelis are coming here. Why? Because of the BlackRock company. It wants to put up a state-of-the-art economy. My friend, mumemalizana na Konza. What is wrong with these people? So this tells you it is the impunity that is with this government. Ni kitu yani inaweza, ukikaa chini unaweza tapika hata roho. It is so much boring that you are just messing us and messing us. President Ruto, if I were you, let me tell you, maybe the people who advise you are mad people. If I were you, hoping that it is still President Ruto that we voted, because at times I look at this guy and I'm like, "Are you sure this is Ruto? No, wait, is this Ruto?" For me, at times, I'm convinced this is not the president we voted. Maybe they killed President Ruto and they replaced President Ruto with something or someone else. He might not be the same person, because the president that actually I was so much fond of the first 6 months, this is the guy who went and faced white people and told them this: "We want our own currency. We must have an African currency." And I was like, "Mbona nilivotia Wajackoyah? This is him." I was so mad, like I wasted my vote kwa mrasta mwenye hata yeye mwenye hakujipigia kura. And then here comes a president who wants to unify Africa. And then the things, the speeches, hey, kali kali. Then all of a sudden, boom, the guy has changed. Literally changed to something else. It is so boring for a president. I'm so me anytime nasikia tu ni speech zake. Yani either mtu anaongea kitu positive ama negative. I just scroll hiyo simu ama hata naweza zima niambie isha betri. This is not the speeches I want to hear. Sasa ukiwatch news nini Kenya, mwanzo unashikwa tu na stress. Kama uko na zile ugonjwa za wadosi kama depression, to diabetes, hizo ugonjwa za wadosi, bro, utakufa, achana na news. So I'm so disappointed with the hospital issue thing. Like, it is clear impunity. Hii hata huwezi ficha. Afadhali ya Raphael Tuju mnaweza jificha behind the bank. But this is clearly impunity at its core. Kama unataka hospitali hivyo, si ujenge tu hospitali. Watu wanatoka tu Nairobi Hospital wenyewe, waingie kwa hospitali yako, rather than wanting to take over the hospital. Ama si hata muagree, you take a branch. Ufungue hospitali yenye itawork under the instructions of Nairobi Hospital and standards. Ni kama tu KFC, si branches ni mingi, but they produce the same product. Produce the same services as KFC, as Nairobi Hospital. Na kila mtu atapata tu mkate yake. Wewe utapata shares zako kubwa kwa kutumia jina Nairobi Hospital branch, but at the same time hakuna mtu mwenye ana feel like ame lose, because ukiwa Kisumu, Nairobi Hospital, Kisumu Hospital, but still the Nairobi Hospital thing. Ukiwa Mombasa, wasee wanajua it is the same same company. So hii mambo ya kutaka ku take over every company inasinya. Honestly, President Ruto inasinya na inabore. I don't know if there is any other citizen who will tell you this, but it is very boring. From the end, it is very boring to the citizens. Yeah.
Wow. Thank you so much.
Usiogope. Okay, by the way, let me clear this. Eh? These are not the sentiments of these channels. It is my own. Kama kuna mtu yoyote anataka kuniua, just deal with me. Yes, these ladies, they just asked a question and I answered. So disclaimer, it is me. Sasa msiingie maji, hiyo maneno si tumeongea ama namna gani?
Tumemaliza.
Iko sawa.
Tunashukuru sana and thank you so much for your time.
Thank you.
Of course, kazi yako ni nzuri and we will always always support you where we can. And thank you also for supporting us because sisi tu ni wale tunapiga, it's just a one call away. Unaambia kujeni.
Anytime.
Asanteni sana kutusupport.
Karibuni, mmekaribishwa, mnajua ofisi. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa waliosimama na mimi na tuendelee kutembea pamoja kama Wakenya.
All right.
Yeah.
Sawa guys, we love you till next time.
Yeah.
Bye.
Thank you. Bye bye. I'm EddyMacks.